Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: ukimfumania mwenza wako unaweza kumsamehe? Unaona? Kwa sababu kuna watu imetokea sana mfurugano, ndoa inafunjika hapa na kule, mara inarudi na watu wanakubaliana, wanaendelea kuishi, wanasema upendo, kama unampenda mwenzako unaweza kumsamehe kwa makosa yoyote. Sasa nikakaa nikasikiria, kweli unaweza kumsamehe mwenzako kwa makosa yoyote? Leo niulize swali hapa, ukimfumania mwenza wako unaweza kumsamehe? Mama pale kabla hajateremka.
Inategemea kumsamehe kwenyewe. Unaweza ukamfumania mara ya kwanza, akaja akarudia tena. Kuna mtu mwingine hapo hapo jirani tu nyumbani, kafumaniwa mara ya kwanza hajasikia, kafumaniwa tena mara ya pili. Sasa wenzake amemsubirisha tu ile mara ya tatu, afu sijui hukumu yake itakuwaje.
Naye arudie baba. Mama alisema kabla hajateremka, tukasema tumuulize swali na nitupa mfano mzuri tu kwamba kuna mtu anayefumaniwa mara mbili, wanasubiri ya tatu.
Yeah.
Sasa kama unajiona hapo, usirudie hiyo ya tatu, tunamteremsha, alafu mada yetu inaendelea. Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Unajua, unapomfumania mtu inategemea kwanza lile kosa ni mara ya kwanza au ni la kuendelea. Ikiwa mara ya kwanza utaangalia sababu zipi, maana kuna sababu nyingine hata wewe mwanaume unaweza ukasababisha mke wako akachepuka. Hilo linaeleweka. Sababu kama vipi? Aidha uko bize na kazi ukasahau kuwa una mke, au we safari nyingi, yani kana kwamba nyumbani ukai. Kwa yule mke naye kuna muda anazidi, halafu unaangalia na mtu ambaye amemfumania ni mtu wa aina gani. Umenielewa vizuri?
Huyu mtu aina gani awe mtu aina gani?
Yaani nikiwa namaanisha kwamba kuna mtu unaweza ukasema mke wangu kateleza, ila kuna mtu unaona huyu kazamilia.
Kama
Unajua mke wangu, mpenzi wangu mimi ana rafiki zake, ushawishi, kampani zile pale. Na uwezo labda kuna mtu mwingine uwezo wangu nilionao mimi hapa, na uwezo labda mimi kazi yangu labda mimi kuendesha bodaboda. Mwanadamu nilionaye ni mkali. Kuna mtu ana uwezo kunizidi mimi. Kila mwanamke anachokihitaji kwangu mimi nakuwa vitu vingine sina.
kwa hiyo unalisika ukiona kama yeye ni mkali, alafu huwezi kumtimizia kila kitu.
Chukua saizi yako.
Unajua pesa naye ni chanzo cha mtu kutoka nje.
Kwa hiyo ukimfumania unamsamehe kwa sababu pesa imekuwa chanzo.
Da, nikimfumania, unajua hasira ndo zitasema hapa. Mimi nikasema kwa sababu nimfumanie, sijawahi kufumania. Lakini kama mfumania hivi, kichwa changu na hasira zangu zitajulikana hapo.
Futa picha.
Kama una upendo utamsamehe, lakini kama huna upendo huwezi kumsamehe.
Sasa kwa mara nyingi sana inakuwa kwamba watu ambao wanafumania wenza wao wanapewa taarifa na watu kwamba halo, iko hapa kwenye nani, hapa nyumba ya wenyeji, nyumba ya wageni, chumba namba fulani, anakuja mpaka pale anawakamata pale. Sasa wewe unafikiri kwamba huyu mtu mpaka anakupa wewe taarifa kuhusu mpenzi yako yuko kule ukamfumanie, ana nia njema kweli na mapenzi yenu?
Ndio hiyo.
Eti
Yeah. Anania njema na mapenzi yako. Mfano sasa, anayekwambia hivyo labda ni ndugu yako wa damu, ibana bro, njoo muone shemeji moja mbili tatu. Kwa upande mwingine ni anania njema.
Nani alishamtokea?
nani anaunga
Nani alishamtokea jambo kama wewe mwenyewe binafsi hajawahi kutokea?
Yako mengi mitaani, mengi sana. Ah, mimi bado aisee, mimi bado.
Nani atasema hapa?
na una matarajio ya kutokewa hiyo?
Hamna, kwa sababu najiamini. Najiamini, mimi mwanaume.
Kwa hiyo inayotokea hawajiamini.
Kama alivyosema alivyotangulia hapa jamaa kusema kwamba inategemea, labda inawezekana wewe ukawa ndo chanzo cha mwanamke wako kutoka nje, sababu mpaka atoke nje sina maana mpaka umfumania na ametoka nje, si ndio? Kwa hiyo inategemea labda wewe mwenyewe unaweza ukawa chanzo.
Na pia inategemea mapenzi hayo mlianzaanzaje, kwa sababu kuna wale wengine wanaokubali kwa sababu tu kamuhurumia, na ndio maana kamuhurumia ni namna ya kuanza mapenzi, labda mwenzake amekuwa akilia kila siku, lakini
Kamhurumia fikiria.
kuna lile chaguo lake kamili. Kwa hiyo unapomkuta nje unajiulize maswali mawili, mimi ni chaguo lake au huyu niliyemfumania naye ndio chaguo lake? Ukipata hayo majibu unaweza ukawa
Kwa hiyo unasamehe ukikuta.
nikikuta nasamehe kulingana na sehemu.
Mzee kasema unasamehe lakini unasahau. Swali ni lakini unasahau unavyosamehe, maanake ni kama kidonda, unapata kidonda lakini kikovu lipo. Kila mtu akija nakuuliza ili kovu, mwaka 2000 na ngapi, ili kovu, mwaka 1900 na, lakini unasahau.
Hapo sasa kusahau
Eti mzee umesema upendo unasababisha kusamehe, lakini unasahau, utasahau.
Ukiwa na upendo utasahau.
kweli.
Kwa vijana wa sasa hivi mnaweza, mna hiyo stamina?
Kwa vijana wa sasa haiwezekani.
Sasa kwa hiyo
Sasa hivi haiwezekani.
Utasahau. Ngoja kwanza wajibu swali lako.
Na hilo swala lisauliki hilo.
Mna hiyo stamina ya
Alisauliki hilo.
Ndio.
kusahau?
Anacheka.
Hapana, hiyo hapana. Unajua tatizo ni moja, hilo swala kila mtu anaweza kaongelea kwa upande wake, ila the way utakapomfumania mwenza wako ndo majibu utayapata. Mtu mwingine hapa anaweza akapretend nitamwacha, mwingine simwachi, lakini ukishakuta lile ndo tukio limekukuta pap pale, ndo utapata jibu kama kweli utamwacha au utamwacha.
Yeah, P the MC, Minibuzz. Yeah, hiyo siku nikishajua mpenzi wangu nile naye yupo mwanaume mwingine namchukua, sitozingatia mashahidi wakiniambia, nitasubiri mpaka siku kwa macho na shuhudia, na wala sitomsamehe. Na hisi vile msamaha maana yake nimemruhusu aendelee, maana tangu anze sifaa muda gani umepita, labda tadumisha na kuongeza kunificha. Upande wangu hilo swala la msamaha baada ya fumanizi siungi mkono na likataa. Shida zote nazopata kutimiza majukumu na bado nisalitiwe, aisee itakuwa vigumu.
Chuma kazi.
Yaani kwa mimi nikimfumania mpenzi wangu, kitu cha kwanza nitamsamehe. Alafu kitu kingine nitampongeza niliyomfumania naye kwa sababu najua kuna kitu kanizidi. Alafu nitatafuta kitu gani alichonizidi huyu mpaka mke wangu kiasi kwamba kamchukua mke wangu.
Kwamba
ina maana ndio maana nikasema kila gari lina mapigo yake.
Watu wanazungumza, kila mmoja anasema mimi nasamehe, mimi nasamehe, mimi nasamehe. Sasa inategemea unasamehe namna gani? Kwa unemkuta labda unemfumania, alafu ile unemkuta naye anakuambia, anakuwa ana ile upole, anakuambia ah, subiri kwanza bwana, nitulia, umenifuma ndio, lakini kwa mpole. Sasa ni kwa mpole vipi tena? Kila mmoja watu wanasema tu nasamehe. Mwingine mzee anasema kwa hekima yake kwamba anasamehe na anasahau. Sasa sijui kwa wewe hapo, je, unasahau?
Litakuwa limekaa hapa. Kila nikikuona nakumbuka.
Haya. Kama unasahau ama kama usahau, tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona tunaweka ramani yetu hapo kwamba atakuwa wapi.
Kweli.
Na sisi tuliko pale wapi inaitwa nini tena?
African Dreams.
Africa Dreams. Pale mimi siondoki, wenzangu wataondoka, ingawa mimi nitabaki hapa Dodoma.
Kweli. Na kama unataka kujua mada ya kesho, twendeni tafadhali kwenye basi.
Habari ya saizi ndugu wa Tanzania, karibuni kwenye Minibuzz Passport. Leo hii tuko jijini Dar es Salaam na mada yetu ijayo inasema hivi: je, rushwa imeongezeka, imepungua ama iko pale pale kama zamani? Tupate maoni ya Watanzania.
Kiwango cha rushwa kimepungua ni kwa upande fulani.
Rushwa ipo wastani tu, kupungua haijapungua, kuongezeka haijaongezeka, ipo katikati.
Huu mwaka 2016 kwa huyu rais ambaye ameingia, rushwa kwa sasa hivi yani imepungua.
Rushwa inaongezeka kwa miaka, haijapungua chochote kwa sababu sasa tunaenda kwenye mahospitali.
Yaani kila sehemu, yani ukitaka kupata kitu lazima ukuje mkono.
Baada ya hizo bus stop, sasa hivi unajua kuna kitu gani kinaendelea.
Wakali wa mitandao, tembeleeni YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu. Kwa leo mimi mtangazaji mwenzangu tunamaliza tukiwa Dodoma kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.